Tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii msanii Diamond Platnumz akijitamba kuwa ameagiza gari aina ya Cyper Truck, ambalo gari hilo hakuna msanii hapa Bongo ambaye analitumia wala hakuna mtu wa aina yeyote ambaye analo hapa Bongo. Na hivyo basi msanii Diamond Platnumz amejitamba kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia chawa wake Baba Levo ameweza kuelezea gari hilo kuwa ni gari bora sana, lakini pia ni gari la pesa nyingi ambalo Diamond amewahi kulinunua. Sasa ukiachana na Rolls Royce ambalo Diamond pia alilinunua kwa thamani ya bilioni 2, basi hili la Cyper Truck unaambiwa msanii Diamond Platnumz amemwaga pesa nyingi sana kwani ni gari lenye thamani ya bilioni 5. Sasa ukiangalia kwa hapa Tanzania hakuna msanii ambaye amemiliki gari ya bilioni 5 kama la msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya msanii Diamond kutamba sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Baba Levo kulisifia gari hilo, kwani alifunguka wazi na kusema kuwa gari la Cyper Truck ambalo litaingia hivi karibuni msanii Diamond ameliagiza, basi ni gari zuri, lakini pia ni gari ambalo aliingizi risasi wala alipitishi risasi, na hivyo basi msanii Diamond atakapokuwa analitembelea gari hilo atakuwa kwenye ulinzi mkubwa, na kuna baadhi ya maeneo ambayo hatakuwa anaenda kabisa na bodyguard, atakuwa ana drive mwenyewe bila kwenda na bodyguard, kwa sababu hilo gari lina ulinzi wa kiasi cha juu sana. Alipitishi risasi, lakini pia alipitishi silaha ya aina yoyote ile, na unapokuwa ndani mpaka we mwenyewe uruhusu kuweza mtu kuingia ndani. Sasa baada ya Diamond kujitapa sana kwenye mitandao ya kijamii, siku ya leo ameibuka mwanadada Mange Kimambi na kusema kuwa msanii Diamond anajitamba tu kwenye mitandao ya kijamii wala hakuna gari lolote aliloliagiza, na amepitia miamala kadhaa ambayo Diamond mara nyingi anaifanya, basi hakuna muamala wowote wa bilioni 5 ambao umefanyika. Hilo gari ni Diamond anajitapa tu kwenye mitandao ya kijamii na wala hakuna gari lolote ambalo ameliagiza. Na tulishawahi kushuhudia hapo nyuma pia msanii Diamond Platnumz alikuwa anajitamba sana kuwa anahitaji kununua ndege, na ndege hiyo hatukuwahi kuiona mpaka siku ya leo, na nilikuwa mtetesi tu na Diamond alihitaji kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii yeye kama msanii, lakini hakuna ndege yoyote ambayo tuliwahi kuishuhudia. Sasa hii ni mara ya pili msanii Diamond Platnumz inaonekana kama anajitapa sana kununua magari ya kifahari wala nini, lakini hili gari Mange Kimambi amemchamba msanii Diamond kuwa hana uwezo wa kulinunua hilo gari, kwani ni gari ambalo lina thamani ya juu sana na wanatumia wasanii wakubwa sana ambao wapo nje ya nchi, lakini pia wasanii wa Kinigeria kama msanii Davido ndo huwa wanatumia magari ya thamani kama hayo. Lakini Mange Kimambi amemchamba Diamond kuwa hana pesa ambayo itaweza kununua gari lenye thamani kubwa kama hilo. Kwa hivyo basi aendelee tu kuwadanganya watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini hilo gari ambalo anasema ameagiza basi haliwezi kufika hapa nchini Tanzania, kwani Diamond amedanganya tu kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mange Kimambi kumvaa msanii Diamond Platnumz siku ya leo? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.